Yes, bana, haya ni magoli ambayo Young Africans wamefunga dhidi ya Pamba Jiji. Mechi yao ya kwanza NBC Premier League wameshinda, lakini hawachezi mchezo wa kuvutia. Hii ni kauli ambayo itakuwa inawauma zaidi mashabiki wa Young Africans, na wao pia watakuwa wameshuhudia kile ambacho klabu yao inakifanya. Kosa kosa, nafasi zinapotezwa ni nyingi zaidi, lakini pia wanacheza mpira ambao sio wa kuvutia. Je, ni fatiki kulingana na michezo miwili wamecheza dabi, wameenda wamecheza Angola, mchezo wa CAF Champions League, ama wachezaji wa Young Africans bado hawako kwenye utayari? Mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe amezungumza ya kwamba Young Africans wanacheza lakini hawachezi mchezo wa kuvutia. Celestin Ecua, mfikishieni ujumbe, mwambieni Young Africans haijawahi kumchekea mchezaji yeyote ambaye anazingua kikosini. Anahitaji msaada wa haraka kisaikolojia kujua anacheza na timu kubwa hapa Tanzania. Yes, Celestin Ecua anapoteza nafasi, anapoteza mipira, hachezi kitimu, anacheza kwa uchoyo wa hali ya juu. Lakini pia anaonekana hayuko tayari kuipambania Young Africans kwa sasa. Asipokuwa makini atasugua benchi mno ili aweze kufahamu ya kwamba anacheza kwenye klabu ambayo inahitaji mafanikio ya timu zaidi kuliko mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja. Hii ni miongoni mwa nafasi ambayo Celestin Ecua aliipoteza. Mpira ulikwenda ukamkuta kwenye nafasi ya wazi, mguu ambao ndio anautumia. Yes, kwa upande wa Koma Magic amefunga bao lake la kwanza ndani ya ligi ya Tanzania bara akiwa amefungua kaunti ya mabao. Amecheza lakini hajacheza katika performance ya juu, hivyo basi tusitake kumhukumu kwa sababu ni mechi ya kwanza, lakini Pamba Jiji walikuwa bora zaidi ya Young Africans, hasa kwenye dakika 45 za kwanza ambazo ndizo tumemshuhudia Koma Magic mpaka pale alipokuja kufunga bao, na hisi pale ndipo alipoonekana kwamba amecheza at least yupo kwenye mchezo. Lakini pia Maxi Mpia Nzengeli amefunga bao lingine ambalo anawakumbusha watu ya kwamba msimu ulioisha mimi sikuishia kufunga na kuasisti, msimu huu pia niko tayari na nimejiandaa vyema kwenye kufunga na kuasisti. Maxi baada ya kusemwa sana mechi tatu mbili zilizopita kwenye dabi na mchezo wa ule wa CAF Champions League ya kwamba ana uchoyo fulani, mashabiki wa Young Africans walikuwa wanamfuata DM, wanamtumia message, wanamwambia punguza uchoyo, na kweli leo ameonyesha kwamba anaanza kurejea tena. Kikosi kinazidi kuimarika siku hadi siku, lakini kwa siku ya leo wamecheza vibaya kiujumla Young Africans kama timu.